Tunaegesha katika gati iliyotengenezwa na hata gari inaweza kapita ikachukua mizigo kule. Kwa hiyo kwa sababu swala hili ni la ushirikiano, basi tuna imani tutakapopewa ushirikiano na serikali, eneo hili tukapewa eneo la kutosha la kutengeneza bandari na miundombinu yake, basi bandari itakuwa katika uwezo wake tunaokusudia kwa ajili ya maendeleo ya hapa. Kwa hiyo kwa kifupi, uijua mkuu wa mkoa ataona changamoto zetu ambazo tunahitaji ziweze kutatuliwa ili tuweze kuendesha hiyo miundombinu ambayo tunahitaji kuitengeneza hapa. Asanteni sana.
Hapa hili ni moja ya eneo ambalo tayari limerasimishwa sasa rasmi kusimamiwa na serikali. Ni eneo ambalo lilikuwa linapoteza mapato siku za nyuma wakati alipo rasmi, lakini sasa lipo rasmi, wako watu wa bandari wanasimamia hapa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pia wapo watu wetu wa TRA hapa hapa kwa ajili ya kusimamia mapato. Kwa hiyo ni sehemu nyingine mojawapo katika vigezo vyako vile vya kusimamia mapato, sisi tumepata eneo lingine kusimamia mapato. Labda niseme tu kwa ujumla kwa mwaka uliopita Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, 21 22, jinsi ambavyo sisi wilaya ya Kinondoni tuliweza kukusanya mapato. Wilaya ya Kinondoni kwa manispaa ya Kinondoni tutakiwa kukusanya bilioni 49 na tumeweza kukusanya kwa asilimia 96 kuhakikisha mapato yanakaa sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa upande wa TRA, maana kazi moja wako ni kukusanya mapato. Tuna mikoa miwili ya TRA Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tuna mkoa wa Kinondoni na tuna mkoa wa Tegeta. Mkoa wa Kinondoni ulitakiwa ukusanye bilioni 753 na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika hiyo asilimia 100 tumeweza kukusanya asilimia 100.3. Kwa hiyo tumekwenda sawa sawa kwenye mapato upande wa mkoa wa Kinondoni wa mapato. Kwa upande wa mkoa wa Kinondoni wa Tegeta vile vile itakiwa kukusanya shilingi bilioni 100 na tumeweza kukusanya bilioni zote 100, limeenda asilimia 100.1. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa wilaya yako ya Kinondoni, kwa maelekezo ambayo mlitoa na uliyasimamia wewe mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba tunasimamia mapato, nazungumza haya kwa sababu ni chanzo kipya cha mapato. Sisi tumeweza kusimamia mapato kwa TRA kwenda vizuri mwaka uliopita, na mwaka huu tumejiwekea lengo lingine kubwa zaidi. Kwa mfano manispaa ya Kinondoni 22 23 tumejipanga kukusanya bilioni 57 na tuna hakika mkuu wa mkoa tutakuangusha, tutafikia hatua hiyo. Tutafikia hatua hiyo. Na kwa upande wa TRA mkoa wa Kinondoni mwaka uliopita kwenye bilioni 753, mwaka huu tumepanga kukusanya bilioni 850 kwa mkoa wa Kinondoni. Na mkuu wa mkoa tunakuahidi kwamba tutafikisha asilimia zote. Kwa upande wa Tegeta zaidi ya bilioni 100, na tuhakikisha kwamba tunazikusanya kuhakikisha kwamba mianya kama hii ambayo inaletwa na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tutasimamia kuhakikisha kwamba fedha inapatikana ili madarasa yaweze kujengwa kama tulivyosimamia na miundombinu mingine mbalimbali. Kikao ni cha kwako mkuu wa mkoa, niseme niyaseme haya kwa sababu umekuja kwenye eneo mojawapo ambalo ni eneo lingine jipya kwa ajili ya kukusanya mapato. Naomba ndugu zangu mnisaidie kumpigia makofi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla.
Sasa rasmi nimwelekeze mkuu wa wilaya mgogoro wa ardhi uliosemwa na mama toka siku ile pale na haya anayosema, naomba sasa, kwa sababu sisi tunawasiliana ndani ya serikali, muanze mchakato huku katika serikali ya mtaa, mpokee maoni yao, mwajue hao wananchi wanaoongelea habari hiyo, muliingize kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, mtuletee na sisi kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kwa sababu katika swala kama hili kuwasiliana na vyombo vya ulinzi na usalama na maeneo yao tunayapeleka katika mamlaka ya juu. Huo ndo utaratibu. Kwa hiyo nimeelekeza, siku nyingine mkija halijanifikia katika utaratibu mzima, walaumiwe watu wawili tu, mkuu wa wilaya na dasi anayeandika. Kwa hiyo nyie msofe mfuatilie huyu mama, serikali ya mtaa, mpate maandishi mazuri ya watu hao, eneo wanalolisemea lichukueni, ingizeni katika kamati ya ulinzi na usalama, na muhakiki, mwajue hao watu kwa majina na nini na hoja zao, na sisi tukilipokea na sisi tutapeleka katika mamlaka ya juu. Mwisho wa yote tutafikia hatima ya mgogoro mzima. Ndio maana mama ameongea tu, nikamwambia la makaburi najua.
Sasa niyapate rasmi kwa maandishi vizuri zaidi. Lakini nimesikia changamoto ya mfanyabiashara hapa, na kabla sijajibu nieleze kwamba yawezekana mimi ndio mkuu wa mkoa wa kwanza kuja rasmi katika bandari iliyorasimishwa. Nimekuja rasmi kwa bandari iliyorasimishwa kwa tangazo la serikali tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu 2022. Na katika hili tumpongeze rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amelitekeleza, amesikia kilio cha wananchi wa huku. Mimi ni mwenyeji wa huku. Zamani tulikuwa tunasikia tu bandari bubu, uongo? Ilikuwa bandari bubu. Watu wanafanya biashara kwa mashaka. Mtu unaagiza shehena yako, unakuja huku, huijui kesho, hujui usalama wa mzigo wako. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, baada ya kusikia kero hizo ambazo zimechagizwa na wananchi, na nimemwona na diwani wenu, na yeye alikuwa ananiambia bandari, bandari. Sasa mmepata bandari ndogo ya Mbweni. Mheshimiwa Rais ameridhia kwamba watu wangu wasije wakapoteza biashara zao, watu hao wasifanye biashara kwa kificho, na mkiwa ili muamini kwamba rais amekusudia kweli, kawaleta watumishi wanaohusika na bandari. Hawa walioko hapa wana mamlaka yote. Wapo watu wa bandari, wapo watu wa TRA, wapo idara zote, na hawa ndio wako hapa pamoja na changamoto zilizopo. Wapo hapa kama jicho la serikali kuona kwamba uhalali wa bandari hii wafanyabiashara wanaitumia vizuri na wanalipa kodi stahiki. Kwa hiyo mtu akija hapa akasema hii ni bandari bubu, hii ni bandari haijulikani, hawaamini hata watu walioko hapa, nalo ni kosa. Zaidi amekukamata huko, anataka tu kujua ukweli, dokumenti zipo. Maana kuna watu unaweza ukatoka huko wakasema bwana, umetoka hapo, umepitia bandarini yeye, wana cross check tu. Kwa hiyo mimi nikutoa wasiwasi, ili mradi umetoka hapa, wapo watu wote, kwa vyovyote mzigo huo utakuwa halali tu, utakuwa halali. Lakini sisi wabongo bwana, kwa kujiongeza hatujambo. Mwingine anaona kabisa una dokumenti zote, lakini anatafuta tu maji ya kunywa. Kanywe nyumbani kwako. Maji ya kunywa kanywe nyumbani kwako. Yaani unaona kabisa dokumenti hizi hapa, halafu anakuuliza unatuachaje? Unatuachaje? Kwa hiyo wale wanaosema unatuachaje, marufuku kuwasumbua wafanyabiashara. Watu wa TRA wapo, TBS wapo, bandari wapo, wamejipanga. Sasa wewe unatuzushia jambo na usumbufu. Ukiona dokumenti zimekamilika, amini wenzako wameshafanya kazi.
Mambo ya unatuachaje na sisi huku tumehangaika, unajua tumekuja hatuna hata mafuta, tulikuwa tunafuatilia, tuliambiwa hivi na hivi. Kwa hiyo tuangalie, kaangaliwe nyumbani. Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara, tumieni nia nzuri ya serikali. Mlikuwa ni watu wa kutangatanga, hamueleweki, hamjui usalama wa mizigo yenu. Sasa bandari imerasimishwa. Tunataka na nyinyi wenyewe muhakikishe kwamba mizigo inayokuja inapita hapa, inakaguliwa na mnalipa kodi stahiki, kwa sababu kwa takwimu nilizonazo 95% ya mafuta tunaokula Dar es Salaam yanapitia hapa. 95% ya mafuta yote ya kula Dar es Salaam yanapitia Mbweni. Kwa hiyo inajulikana. Na vile vile kwa ajili ya kusafirisha vitu, kwa sababu ya miundombinu hii huwezi kuja na shehena kubwa sana ya kusafirisha. 5% ndio tunasafirisha, lakini 95 mafuta yote utakaonunua kwa mjali kwa lita yamepitia bandari hii ndogo ya Mbweni. Kwa hiyo sisi tunatambua mchango wa wafanyabiashara wanaopitisha mafuta hapa, tunatambua jitihada wanazozifanya. Wote ni waombe tushirikiane, hatutotaka kumuonea mtu yoyote na hatutotaka kuona kwamba serikali hii inakusanya kodi zisizokuwa na mpango. Mheshimiwa Rais alisema sitaki kodi za lawama. Kwa hiyo utachajiwa kodi unaostahili. Na mimi ili mradi serikali iko hapa, niwaombe wafanyabiashara, tumieni bandari yenu vizuri tu. Tumieni bandari vizuri. Sisi tutaendelea kuboresha mazingira ya nyie kufanya kazi. Na hii sasa ndio inazokuja. Mwanzo ni mgumu. Haiwezi tu ghafla hapa bandari iliyoko pale Dar es Salaam ndio iwe inafanana na hapa ghafla tu. Hatua kwa hatua. Leo naambiwa kule bandari iliyo nzuri inayo yenye vitendea kazi vizuri, maana yake ungeweza kuingiza boti kule, unatoka na mzigo unasogea. Hapa tunapeleka ng'ombe. Sasa ng'ombe mwenyewe maji akirudi kwa kasi inakuwaje? Hatujajua anaogelea ng'ombe. Kwa hiyo nasikia mnaingiza ng'ombe na matoroli, ndio unatoa mzigo mnaleta huku nchi kavu. Bado tunatakiwa kufanya mambo haya kwa haraka sana. Kama ninavyosema, 95% yanatokea na bandari hii. Kuna haja ya kuongeza kasi ya kuiboresha bandari hii kuondokana na hizo adha. Lakini nimeona barabara kutoka hapa mpaka ufike kule, yani unaomba Mungu, maana sioni barabara, yani vichochoro, umekwepa mti huu, umepita mti huu. Sasa nikawa nasema hiyo mizigo inabebwaje? Kaambia matoroli. Ndio hili ustazi anasema yeye kaangaika, katoa mzigo kule, humu baharini kaingiza ng'ombe mpaka hapa, napo kutoka hapa mpaka pale unaenda kumpa stress, inakatisha tamaa. Hilo sio jambo zuri. Kwa hiyo hizi changamoto mimi nimezipokea. Kwanza hawajasema, wanasema eti wana changamoto ya mzani. Mzani. Halafu wakajitetea Manunuzi kwa mzani yanafanyika kwa sababu mzani tunashindwa kujua tani. Fanyeni haraka, nunueni mzani, ondoeni mashaka katika upimaji, tendeni haki. Changamoto nyingine hajaisema, anasema hakuna kibao cha kuonyesha ni bandari. Sasa mi ndo nije niwacholee hapa kweli? Kibao nacho kinahitaji manunuzi au? Yaani kutoka kule hakuonyeshi kama hapa kuna bandari, nao eti ni changamoto, hamna kibao kinachoonyesha kweli, kuonyesha kwamba kuna bandari. Kibao hicho kinagharimu shilingi ngapi? Na msipoonyesha kwa afisa aliyekuja tu akasikia uongo huko, ndio maana anafika anaona hapa kama bandari bubu, kwa sababu hamjaweka na kuitambua bandari bubu. Sasa kama hamweki kibao, nyie mko hapa mnafanya nini? Hamtambuliki. Wekeni hicho kibao. Na kweli tumekuja haionyeshi hapa, yani kuna tunaenda tumepita pale. Nakumbuka mwaka 2000 na 2000 nimekuja kwenye kura za maoni, kuna kasehemu tulikaa hapo, nimeona pale umepita uchochoro ule ule. Wiki moja kibao kiwepo. Kibao kinachoonyesha bandari ndogo ya Mbweni. Miundombinu inaeleweka. Sasa mkurugenzi, mkuu wa wilaya, waambieni wana watashirikiana tu. Mnaweza kaja watu wa TARURA akafanya usanifu. Watu wanakuja wanafanya usanifu, nyie bandari mnapewa hela, wameshawasaidia. Kwa sababu leo mnaongelea miundombinu, hamjui hata barabara itatengenezwaje, hata ni shilingi ngapi. Naendaje mimi nasema kunahitajika shilingi ngapi? Simlete watu wa TARURA hapa waje wasaidie kwamba kutoka hapa barabara inakuwaje, halafu hata michoro mnakaaje? Maana hapa sasa hivi mmekaa hapo, hayo manani maji yakija mnasema mnaweza mkahama. Mmeshaweka vizuri, mnakaaje hata kama inaboreshwa? Ni kazi inawaachia hiyo. Maana tutatoka kwenye makontena kuwa katika rasmi sasa. Mmeshakuwa na michoro, mtakaaje? Na waulizeni wageni, majahazi au upepo, je, hapa tulipo ndo sahihi au ni wapi? Wenyeji wapo wapi?
Ndugu zangu wa Mbweni, bandari yetu historia yake na kadhalika na kadhalika. Leo mteule wa rais, rais wa mkoa yuko katika bandari ya Mbweni na anasema ni bandari rasmi. Makofi kwake sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikushukuru binafsi sana sana kwa kuja Mbweni, kwa sababu Mbweni tuna vilio vingi sana, lakini kikubwa sana kwa asili ya Mbweni ndio hili eneo asili, wacha Malindi, Teta, wapi kule, lakini hapa ndio asili ya Mbweni. Wanalia, wanalalamika na hawana shamba, hawana chochote, wana bandari waliopewa na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi kwa kuja kwako hapa leo, ndugu zangu watalala usingizi, watafurahi na wanaamini kwamba wana serikali imara ya Chama cha Mapinduzi CCM ambayo wameichagua. Wamekuwa na vilio vingi sana hawa ndugu zetu wa Mbweni, lakini kwa kuja kwako hapa, mkuu wa wilaya ni shahidi, nimeshaomba mara kadha hii barabara hapa kwa watu wa TARURA, angalau tukipata barabara kutoka kwenye lami kufika hapa, ndugu zetu wa bandari wakatuwekea gati, hatutakuwa na biashara moja tu mheshimiwa ya mafuta tu. Tutapeleka michele, mbao, tutapeleka vitu vingine, mazao kadhalika, kwa sababu kama unavyoona ukitoa mzigo pale katikati, kwa bahati mbaya mtu akiteleza kitu kimeharibika. Lakini tukiwa na barabara ya uhakika ya kufika hapa na gati, basi haya yamekwisha. Na kwa maelekezo yako nimeyasikia hapa, ndugu zangu wana Mbweni, kazi yangu inakuwa rahisi sana kule manispaa. Mkuu wa wilaya yuko hapa, dasi yuko hapa, basi kwangu inakuwa ni kama kumsukuma mlevi kuhakikisha barabara yetu ambayo nimeiomba kwa muda mrefu ya kufika hapa imefika. Lakini kingine, tulikuwa na kilio kule kwenye soko letu kule, nimepambana kule, kuna daraja pale, kuna soko la samaki upande wa kule.
Daraja ambalo halitaki hata milioni sijui 700 bilioni, hapana. Watu wetu maji yanafika hapa, unajua huku kwetu mvua maji yanafika hapa, akina mama wanapata shida. Nalo nimeliombea pesa kwa ndugu zangu wa Mbweni, mpaka ndugu zangu wa Mbweni wanakuwa hawaniamini. Wewe ndugu zako unatengeneza kwenu kwa kishua huko, utengeneza mabarabara huku Mbweni umetuacha. Hapana ndugu zangu, ninapambana sana na ninawasemea sana watu wa Mbweni, lakini kwa hili la bandari mimi mwenyewe leo nitalala usingizi mzuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mwenyewe yuko hapa na amerasimisha bandari na amesema bandari yupo. CCM oye! Zaidi ndugu zangu wa Mbweni.